Wakili msomi Peter Madeleka amvaa Paul Makonda. Ni kushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia ili kupata habari na taarifa zote za ukweli na uhakika. Kikubwa ni kusiuhakikisha umebonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Wote tunajua kuwa Paul Makonda kwa hivi sasa ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo baada ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile ni mbunge wa kuchaguliwa jimbo la Arusha mjini, jimbo ambalo lipo kwenye mkoa unaoongoza kwa masuala ya utalii hapa Tanzania, nikimaanisha Arusha. Sasa taarifa ni kwamba hivi karibuni Paul Makonda akiwa kule Arusha alisema kuwa wamejipanga na wanataka polisi Arusha nao wawe kivutio cha utalii, akisema watawapa sare maalum kwa ajili ya kuwavutia watalii, ambapo Makonda alionyesha mfano wa sare hiyo kama unamuona alivyovaa. Baada hayo sasa ghafla akaibuka wakili msomi Peter Madeleka ambaye pia alikuwa mgombea ubunge kupitia ACT Wazalendo na kuongea kuhusu kauli ya Paul Makonda. Madeleka kupitia ukurasa wake wa X aliposti picha Makonda na uniformu hizo kisha akaandika, polisi sio taasisi ya maonyesho ya mavazi, ili liwe kivutio cha utalii linapaswa kuonesha umahiri katika kupambana na utekaji, utesaji, mauaji na kupotea kwa watu. Kuvaa sare mpya, yaani uniform, hakuwezi kuwa utalii, badala yake ni uchakubimbi tu. Kisha akaweka emoji za kucheka. Posti ya Madeleka imepostiwa na kushangawa na wengi, huku wengine wakisema yuko sawa. Hauwezi kuwa na polisi Arusha wavae kijani alafu Dar na mikoa mingine wavae kaki. Kazi ya polisi ni kulinda raia na mali zao na sio kuonesha mavazi. Lakini wengine wakisema huo ni ubunifu mkubwa aliuleta Makonda na wala hauna shida yoyote. Je, yapi maoni yako mtazamaji wangu juu ya hili? Tuandike hapa chini na sisi tutasoma. Hii ni Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.